Oyo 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 oyo, Mathayo ya 10 mstari wa 4, kama ukibisha kafunue. Mimi natumia akili yangu bwana, sifuate akili ya mwenzangu. Ndio maana nilimkana shetani kwa anataka kutoa roho yangu. Mwanaume akitereka akitetereka, huyo fake, man to man, one against one. Wao sisi kuna nini fera? Eba, niko ndani ya Majimaji, niko ndani ya Songea, na huu ndo mtaa wa Majimaji. Yaani hapa niko katika mtaa wenyewe wa Majimaji kabisa, mtaa wao Majimaji ndio huu hapa. Yaani Majimaji hapa niko kwenye mtaa wa Majimaji. Huku mimi sijakuja kuifuata Majimaji. Majimaji wameshuka daraja, wameshuka. Lakini huku wala sijafuata Majimaji. Na hapa naona kabisa kuna tawi lao hapa Majimaji AFC wanalizombe, tawi la kuuliza ujibiwe. Mimi siulizi, maana nikisema kwamba kwa nini mmeshuka hapa jibu napata. Ila wala sijafuata mambo ya kushuka daraja. Mimi nimefuata wanangu. Mimi sijua mzoea kupiga domo na wanangu wakiwa kijiweni. Kwa hiyo nimefuata wanangu, nimemfuata Hassan Ally, midfield mmoja, holding mmoja hatari sana. Anakaba uwanja mzima anakuwa anaonekana yeye. Ndio nimemfuata kwa hiyo story. Twenzetu kwa Hassan, umsikilize Hassan anasemaje. Inakuwaje anazurura uwanja mzima? Ana mapafu ya mbwa. Twenzetu umsikie Hassan. Niko na Hassan Ally Hamis, kiungo mmoja hivi anazurura sana uwanjani, kiungo wa Majimaji. Hii ni Soka Kijiweni na mimi kama kawaida niko ndani ya Songea hapa. Nimetoka Dar es Salaam nimekuja Songea kuja kumfuata Sheikh Hassani. Swali langu la kwanza kwa bwana Hassani. Unacheza draft hapa na mnamfunga funga sana kocha au hata kwenye mechi dakika 90 waga unafunga?
Na nafungaga siku zote, ila mechi ambayo nimewahi kufunga ni moja tu.
Utofauti wa kufunga ndani ya mechi na utofauti wa kuto kufunga ukiwa nje ni nini? Hiyo hiyo mechi uliofunga uliona utofauti gani mpaka ukaacha kufunga kwenye mechi? Kwa sababu kwa tafsiri yako, kwa maneno yako unayoongea, maana wewe ufungi tena.
Haya, inategemea tuna mechi jinsi ilivyo, kwa sababu siku nyingine mechi unaona kabisa mmekamatwa.
Imekamatwa vipi? Yani nataka kujua tu tofauti wa ukifunga ndani ya pitch na kuto kufunga, na mimi nataka nijue hizo sababu. Uliona kitu gani siku uliofunga mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mechi ndio unafunga?
Hakuna baadhi ya mechi, mechi hii ya pili, kwa hiyo ni mechi moja tu ambayo mimi sijafanya nini, nilicheza mpaka kipindi cha kwanza, kilipoisha kipindi cha kwanza nikaona bora nichukue maji nifanye nini ninywe.
Ukakimbilia maji.
Ushaona?
Ilikuwaje ukaona ukimbilie maji? Ilikuwaje? Hali ilikuwa ngumu?
Ule uwanja wanamfua pale jinsi ulivyo pale katikati pale ndani pale, ukienda pale umeikosa pale umeikosa, na upepo ule wa pale kati pale mpaka kifua nikajisikia naweza nikakohoa damu hapo.
Singida. Ukienda pale umeikosa. Ukienda pale umeikosa. Wakina Mudasiri yalo kupiga sambusa pale kati. Kwa hiyo ikabidi ukimbilie. Bwana, nani, nipe maji. Faster faster.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ukafungulia pale. Huyu bwana alifungulia mechi ya Singida na Majimaji, hali ilikuwa mbaya half time. Pigwa sana sambusa pale kati. Manake huyu bwana uwanja mzima anazururaga yeye. Ni kiungo mmoja kwangu mimi. Mimi nishasemaga, yani mimi ukiona mtu nafanya naye mzigo wangu tu mimi kwenye kijiwe, ujue lazima ni mtu ambaye si mtu wa kawaida. Huyu bwana uwanja mzima, viungo wawili ambao wewe unajisikia raha kucheza nao au unatamani ucheze nao kwenye ligi ya Tanzania ni nani na nani? Ligi yote hii ya Tanzania, viungo wawili.
Lucas Kikoti wa kwanza.
Nilijua tu lazima kawaida lazima utaje wa timu yako. Sasa nafanya hivi, usimtaje wa Majimaji. Taja viungo wote wawili nje ya Majimaji ambao yani unatamani yani uwe nao ucheze nao pamoja,
Ambao mimi natamani kucheza nao.
yani unawakubali.
Domayo.
Dumayo, Chumvi,
Wa pili. Wa pili Ndemla.
Ndemla. Ukiondoa mpira ya maisha yako mengine kabisa tofauti na mpira, una kipaji gani zaidi ya mpira au draft?
Draft hajui kabisa. Bana, kwanza niko na kocha wa mpira hapa, Maalimu Habibu. Naye kidogo kidogo nitamchokoroa, maana huyu ukimchokonoa sana anaweza sana asalimia kaongei wala mimi siongei. Kidogo tu nitamuuliza maswali. Ukiondoa kwenye kipaji chako kingine ni nini yani?
Kipaji changu kingine. I say.
Yaani sitaki kuamini kwamba una kipaji kingine.
Ah, sina.
Ukuaga dansa?
Ah, sijawahi. Sijawahi kuwa dansa kabisa.
Wewe nyumbani si Mtwara, Chinga, vinyago uchongaji?
Ah, hapana.
Kwa hiyo wewe ni mpira pekee.
Mtwara kwa sijakaa mimi.
Hujawahi kukaa
Ah, sijawahi kukaa.
Ni Chinga lakini hujawahi kukaa.
Ah, sijawahi kukaa kabisa yani.
Kwenye uwanja unakaba sana. Sawa eh?
Ndio.
Ni pumzi zile ni kwamba una vitu vingine unafanyaga vya ziada mwenyewe private bila ya nani mazoezi ya timu, au ni kipaji tu? Maana sometimes pumzi nayo unaweza kuwa na, sio wote wenye pumzi kiasi kile, sababu ni mtu ambaye uwanja mzima unakuwa unazurura. Nini siri ya mafanikio ya wewe kuzurura uwanja mzima?
Siri kwanza ni mazoezi, kwenye mazoezi kujituma ndio siri kubwa ya kwanza.
Kwa hiyo mazoezi unakwambia unafanya mazoezi yale yale tu ya timu basi.
Alafu pia
Tulia hapa wewe, mbona unazurura zurura? Kwa hiyo wewe mazoezi unafanya ni yale ya timu peke yake. Hauna mengine.
Sina mengine.
Kwa hiyo tafsiri yake kipaji. Maana kukaba kuzurura vile uwanja mzima sio jambo la kawaida. Kwenye huu upande wa pili elimu ahera wenyewe wanasema umepita pita kidogo?
Kidogo, sio sana, kidogo sana, kidogo sana.
Umeishia alifataa au?
Hamna, kuna sura za mbele tu hapo kidogo.
Ah, sura za mbele. Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Unasubiri nini mpaka leo?
Ah, mchumba naye.
Ah, unaye?
Mchumba naye.
Bana, huyu bwana mchumba naye, kwa hiyo tunasubiria tuchange harusi. Bana, tunaendelea kama kawaida. Sasa hapa kidogo nataka ni mchokonoe kwanza kidogo na nampa na dakika za kuongea. Maana huyu achelewe kupitiliza. Sawa bwana. Nataka nimchokonoe kidogo bwana Habibu kidogo na yeye kidogo aweze kutupa radha kidogo, maana sisi shida yetu kubwa ni kuendeleza mpira wetu wa Tanzania na kijiwe kidogo tupiga story nje ya mpira. Hiki ni kijiwe tu. Kwa hiyo utakalochukua chukua, ambao unaona halifai achana nalo. Kwa sababu hiki ni kijiwe. Hapa haruhusiwi mtu kuongea anachokijisikia. Hiki ni kijiwe tu. Ili lililoisha kafungwa nani?
Huyu anafunga swaumu tu saizi. Huyu kwenye swaumu saizi huyu hajafunga, kwa hiyo akili yake inafanya kazi kuliko mimi.
Ah, okay. Coach. Sasa hivi ligi ya Tanzania kuna timu 20. Tumeweza kusaidia kiwango cha mpira kukua au kwamba ndo namna gani? Wewe kwa maoni yako. Kila mtu ana maoni yake.
Kimtazamo wangu mimi au maoni yangu mimi ni kwamba timu 20 kwa soka ya Tanzania ni kudidimiza soka tu, kwa sababu hali ya uchumi wa nchi yetu, uchumi wa vilabu, miundombinu ya usafiri, yani ni kuwa tu soka ya Tanzania, sio kufanyisha kwa soka iende juu.
Sio kwamba timu zitakuwa na mechi nyingi zaidi, kwa hiyo ligi itakopo inazunguka sana kuliko timu zikiwa chache.
Ligi itazunguka sana, lakini ligi itakuwa haina ushindani kwa sababu timu nyingi zitakuwa dhaifu kutokana na uchumi. Sababu unaweza kukuta timu 20, unaweza kukuta timu 4 ndo zina uwezo wa kulipa mshahara wachezaji na kufanya mazoezi vizuri, na maana kuwa na facility za kufanyia mazoezi. Timu zingine zote kama timu za vijiweni tu, kwamba mchezaji anacheza tu katika timu, Anaahidiwa atalipwa mishahara lakini mshahara huoni, anaahidiwa kuna signing fee, signing fee haioni, matokeo yake inakuwa mizozo tu mwanzo wa ligi mpaka mwisho na uongozi. Kwa hiyo inamfanyisha hata kisaikolojia asiwe vizuri na performance yake haiwezi kuwa nzuri kiwanjani. Kwa maana hiyo itakuwa kila siku timu za Simba, Yanga, Azam kila siku zitakuwa zenyewe zikikutana na timu hizo basi zinashinda goli 5, goli 6, zinaonekana zinaweza, kumbe zenyewe nao uwezo uko chini, ila timu wanazokutana nazo ndio ziko chini zaidi.
Yaani wenyewe uwezo wao uko chini, ila wanaokutana nao wako chini zaidi. Yaani mtu katoka zake Mara huko na basi mpaka Dar es Salaam siku mbili hizo.
Kwa mfano huko tunaenda mbali, timu yetu tu Majimaji hapa. Majimaji inaweza ikasafiri kutokea hapa Ruvuma hapa kuelekea Dar es Salaam, inatembea kilomita 1000 kwa basi lile ambalo mtu akiweka miguu yake hivi hana uwezo wa kunyoosha la nini, kakunja tu miguu. Akifika Dar es Salaam kama anavaa kiatu namba 8, na maana itabidi avae kiatu namba 9 au namba 8.5 akishafika Dar es Salaam, sababu miguu inakuwa imevimba. Ushaona? Alafu anafika Dar es Salaam anasafiri siku mbili kwa gari hiyo, alafu anafika Dar es Salaam anapumzika karibuni masaa 12 tu, anatakiwa akacheze mechi na Simba uwanja Taifa, ambao Simba wamerelax tu wako hotelini wanafanya training zao wanasubiria mechi hiyo. Kwa hiyo automatically lazima hiyo timu itafungwa goli 5, goli 6, goli ngapi. Sasa kwa mpira wetu wa Tanzania tukiona matukio hayo unaona kabisa kwamba timu ya Simba au Yanga au Azam ina uwezo mkubwa. Kumbe timu unaokutana nayo maandalizi yake yako duni sana kutokana na uchumi. Ndio maana zile timu kila siku zinakuwa ziko juu. Kwa sasa hivi hizi timu 20 ndio tatizo kubwa, kwa sababu hata ukiangalia timu zilizokuja unaangalia Biashara Mara timu ya mtaani, unaangalia African Lyon timu ya mtaani. Yaani timu moja tu ndio ya taasisi ambayo ni JKT Tanzania ndio ambayo mimi naona itakuja kuleta ushindani, sababu ile timu ya taasisi watu hawana matatizo yote. Lakini timu zilizobakia zote ndio kama timu za Majimaji. Hata ukiangalia ligi ya msimu huu, angalia timu ambazo ziko chini huku zinazopapatwa kuto kushuka daraja, zote timu za mtaani. Angalia Njombe Mji washashuka, waangalie Majimaji, waangalie Ndanda sasa hivi wanapo survive hapo. Ukiangalia timu nyingine utaangalia, ukiangalia Mbao ndo walikuwepo hapo, Stendi ndo hapo, at least tu jioni kaingia huyu muuza maji ndo kawapa kidogo ile mkataba mtu wa jambo, ndo at least wameweza kusurvive round ya pili, lakini round ya kwanza walikuwa wao ndo wako mwisho, unaonekana kwamba watashuka daraja. Sasa TFF wangeangalia hili kabla kuziingiza timu nyingi kwenye Premier League, au kama wanataka timu ziwe 20 basi wangeweza kuwatafutia wadhamini. Timu zingekuwa na wadhamini, ligi ingekuwa nzuri, lakini bila wadhamini, mimi nimezungumza leo na utakuja kuniuliza tena, ligi ya mwaka ndio itakuwa mbovu, bora ligi ya mwaka huu.
Lakini kuna mizigo ina uwaga inatoka, kuna iko kidogo cha Azam TV, kuna hao Voda wenyewe kile kidogo chao, lakini timu nyingi ule mzigo unaisha kabla. Yani kwa mfano unapewa shilingi 10,000 unaacha nyumbani ya chakula, lakini siku ya kwanza tu wife anakuambia bwana, naomba nitumie hela ya chakula, wakati wewe mahesabu yako umetumia ile 10,000 kwa ajili ya siku mbili, lakini ile 10,000 yenyewe siku ile ya kwanza tu anakwambia bwana, hela chakula imekwisha. Matumizi haya yako sahihi, viongozi wanayatumia sahihi kwa muda mwafaka, au napo kuna matumizi mabaya ya kutumia hizo pesa?
Cha kwanza sina uhakika sana na matumizi yao kama yako sahihi au sio sahihi, kwa sababu sioni ule mrejesho wao wa matumizi ya pesa, yani mapato na matumizi sijawahi kushiriki kwenye timu yetu kuona. Lakini kikubwa pesa wanazozipata kutoka kwa wadhamini ni ndogo sana, haziwezi kutosha. Kwa mfano kipindi kama hichi ligi inamalizika sasa, watakwenda kwenye usajili. Wachezaji lazima kwenye kuwasajili lazima wape pesa. Sasa bajeti ndogo kwa timu ndogo kama hizi timu za mtaani lazima wawe na milioni 200 au milioni 100 kwa ajili ya usajili. Kwa sababu sasa hivi hakuna mchezaji ambaye utamsajili chini ya milioni 5 kwenye kusaini contract. Labda huyo mchezaji ambaye umemchukua daraja la tatu ndio kwanza ana hamu ya kucheza anakuja juu, utamsajili hata kwa 200,000 300,000. Lakini hao wachezaji ambao walishaanza kucheza, kwa mfano hata Majimaji naona kama tatu timu kama itashuka daraja, yeye akiondoka kwenye timu yote hawezi kwenda kusaini contract chini ya milioni 5. Sasa ukichukulia wewe panga wachezaji wako 20 mwasajili kwa milioni 5, milioni 5 inakuja shilingi ngapi?
Oh.
Hiyo milioni 100 hiyo.
Milioni 100.
Ushaona milioni 100 umeenda kwenye usajili. Sasa angalia wadhamini wanatoa bei gani kwa vilabu. Sasa hiyo kwenye usajili. Sasa ukija kwenye pre-season, matayarisho tu pre-season. Unaona? Timu nyingi hazina hostel, hazina nini, zinakaa kwenye mahoteli. Unaona? Kwa hiyo mahoteli, mfikiria gharama ya hoteli kwa siku, room bei gani? Hata ukichukua hoteli ndio iko local atalipa shilingi 10,000 tuseme. Sasa watakuwa na room tuseme 15. Sasa hoteli tu peke yake wanalipa 150,000, chakula na maana matumizi ya siku kwa timu inaweza ikakost kama 400,000 au 350,000 kwa siku. Sasa ukipiga mara 30 unapata bei gani? Sasa mzunguko wenyewe wa pesa wa vilabu uko wapi?
Jamani, hiki ni kijiwe, hujaambiwa uchukue, hujaambiwa. Yaani wewe mwenyewe binafsi ukitaka chukua, usipotaka achana nayo.
Hapa tunapiga story tu, hapa tunapiga story za kijiweni tunajua. Habibu sio yeye kwamba ndo yani kwa sababu kaongea Habibu basi ndo hivyo. Yeye ni mtazamo wake na mawazo yake. Kwa sababu tupo tu maskani hapa tunapiga story, tunaendelea tukupiga story kama kawaida. Sawa bwana. Nataka nimuulize swali huyu bwana wa Songea hapa. Ndo timu lake ile Majimaji na yupo kabisa karibu na uwanjani. Sababu hapa niko Misufini, polisi hii baba ile inaitwaje umesema?
Police Road.
Police Road Misufini, karibu na uwanja wa Majimaji. Kwa nini Majimaji nyinyi miaka yote huwa mnahangaikaga tu mna ligi yenu wenyewe, mna ligi yenu? Kwa sababu kuna ligi ya ligi kuu ya kugombania ubingwa huko, alafu na nyinyi Majimaji wenyewe mna kiligi chenu wenyewe ambacho wenyewe mnastarehe na mna enjoy kugombania kuto kushuka. Maana kugombania kuto kushuka kutamu zaidi kuliko kuchukua ubingwa.
Tatizo kama alivyoeleza Mheshimiwa Kondo kwamba tunakuja
Unapita njia za Habibu sasa.
kwamba sisi hatugombanii kushuka.
Habibu yuko kwao Dar es Salaam, kaja kazini hapa.
Sisi ligi yetu mimi ni Majimaji na Majimaji kwamba usajili wetu huwa tunaenda sawia.
Wewe Majimaji, wewe ndio Majimaji. Huyu kaja kazini.
Unavyokwenda unasajili, usajili unahitaji hela, na kwamba unapotaka mchezaji mzuri anahitaji hela.
Kuna matatizo ya kifedha. Wewe kama wewe ukiwa ni mshabiki wa Majimaji Songea, ulishawahi kuchangia chochote kwenye timu ya Majimaji? Chochote kile?
Kuchangia anachangia
Kweli wewe sasa niamini ni Majimaji. Kama kumbe hata kwenye Harambee kipiga Harambee unatoaga, kweli wewe Majimaji. Majimaji uko misimu mingapi?
Oh, kwenye ligi kuu misimu mitatu, ila nilikuja timu iko daraja ya kwanza, lakini sikufanikiwa kucheza hata mechi moja.
Ile goli la mkono nao ulikuwepo ile.
Nilikuwepo, lakini sikufanikiwa kucheza hata mechi moja.
Da, maana mimi mwenyewe Friends Ranger. Iliniuma ile. Ile mpaka kesho. Mpaka kesho alafu wazaji wetu ndio wakafungiwa, kina Yusufu wote wakafungiwa.
Sasa si waleta fujo?
Mwanangu mpaka clip ipo yani nje maka achukua mpira na mkono pap kauweka.
Hata hizo waleta fujo.
Tatizo fujo.
Fujo.
Ila nyinyi mmepata kihalali. Lile goli ni halali.
Hata kama sio kihalali, mwamuzi kashatoa maamuzi yake.
Kwamba lile goli la mkono liloingia ni goli. Wewe ulikuwepo uwanjani na uliona tukio lote.
Nilikuwepo uwanjani na niliona ile tukio.
Na ulikuwepo poa tu yani.
Sasa nitakuwaje niko vibaya vibaya?
Ulifurahi sisi nimepata daraja?
Ndio hivyo.
kama Maradona, kama Maradona.
Ile mpaka leo sisi tunayo hapa ipo ile. Wakafungiwa kina Badro wote wakafungiwa.
Sema ndo mambo ya mpira.
Soka Tanzania ujanja, nakwambia soka Tanzania ujanja ujanja siku zote, hatuwezi kwenda kokote. Yaani iko mpaka kesho kutwa. Wachezaji wameonewa na wamefungiwa na federation ipo na imekaa kimya mpaka leo.
Na walipigwa faini 700,000, 750,000 kila mchezaji.
Haya, mtu anaonewa na faini juu.
Hapo mchezaji wa Friends Ranger 750,000.
Maana lile goli lilionekana dhahiri kabisa, mtu kafunga kwa mkono na limerudiwa mara 600, kila mtu anaona kabisa. Lakini bado wachezaji wamefungiwa na matokeo yakabaki vile vile. Sasa hii soka tunaenda wapi?
Soka la Tanzania halitakuwa hata siku moja.
Bana, Hasani, mfano ukipewa rais wa TFF, yani sio ukipewa, mimi binafsi nakupa urais wa TFF sasa hivi, jambo la kwanza utakaolifanya ni kitu gani?
Kuondoa Simba na Yanga kwenye timu zetu.
Unakufa wewe mwenyewe, unakufa usiku. Yani hiyo kauli ukiongea tu, yani usiku na wewe mwenyewe safari. Huo urithi, Simba na Yanga ni urithi ambao wameacha wazee wetu.
Ndio. Kweli.
Unautoaje? Yani utatumia mbinu gani kuutoa?
Cha kwanza kwanza, yani ambacho unatakiwa kufanya kwanza, unatakiwa ujue kwamba watu ambao upo nao kwenye bodi yako watu wa aina gani. Mpira kama wewe ni kiongozi wa mpira
Ambao hawataki kuwa Simba na Yanga maana.
ndio hivyo, ukiwa katika bodi
Sasa unawatoa wapi watu? Uganda, Kenya, wapi?
Hapa hapa ndani?
Hapa hapa Tanzania.
Hapa.
Mtu ambaye ni wa kweli kabisa amedhamiria kuendesha mpira wa Bongo. Hata mapenzi. Alodhamiria sasa kuendesha mpira wa Bongo.
Bana anachongea sana kweli.
Inawezekana.
Kuondoa Simba na Yanga?
Inawezekana, lakini mpaka uamue na upate watu ambao wameamua, lakini bila hivyo haiwezekani.
Kuonyesha Hassan haiwezekani. Sikiliza vizuri. Wewe timu gani?
Mimi Majimaji na Simba.
Umesikia? Timu gani?
Majimaji na Simba.
Majimaji na Simba wakicheza unakuwa timu gani?
Majimaji.
Kwa hiyo Simba wakifungwa unaumia kidogo eh?
Si sana. Naumia kidogo.
We timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Dar es Salaam. Na Majimaji.
Wewe?
Mimi Mbeya City na Simba.
Kwa hiyo we atupele wewe.
Mimi mtu wa Mbeya.
Ndio maana Mbeya City na Simba. Sasa umeona, nimekupa mfano kidogo tu hapa. Hata huyu mzee anachangia Majimaji huyu. Wewe bana, wewe wapi na wapi? We timu?
Mimi mnyama.
Sasa Habibu, kweli tutafika kwa hali?
Hatuwezi kufika kwa sababu ukiangalia Europe haswa Uingereza pale ambapo ligi ambayo tunaiangalia sana huku kwetu. Unaona kabisa kila mtu anashughulika na timu ambayo ipo katika jimbo lake. Mtu yuko Derby, mtu yuko Newcastle, mtu yuko Sheffield, mtu yuko wapi ndio timu yake. Kwa hiyo hawahangaiki sana na Manchester, sijui Arsenal, sijui nini. Kila mtu na sehemu yake anaoishi. Lakini Tanzania hii kama ulivyomwambia Bwana Hassan hapa, kufuta ngumu sana. Kufuta Yanga una Simba ni ngumu sana kwa sababu kuanzia kwenye serikali huko watu wamegawana hivyo mpaka huko chini kwenye federation watu wamegawana hivyo. Isipokuwa labda maadili tu ya kazi, mtu ajue kabisa mimi niko Simba, mimi niko Yanga, lakini hapa tuko kazini, basi twende katika maadili. Na hilo ndio kubwa.
Hassan, umeamini kwamba haiwezekani? Nimekutolea mfano hapa hapa tulipo tu. Timu yako ya kwanza ambayo ulichezaga mpira ni timu gani? Ya kwanza kabisa ile.
Kituo.
Ipo wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Vipi, kuna msaada wote unawapa?
Nikirudi kule.
Mzungu karudi Kigamboni, kunakuwa patoshi. Watu wanafungia watu wao ndani, maana wachezaji mpira mkiwa likizo nyinyi mkirudi mitaani, watu wengi wanafungia watu wao ndani. Yaani ugomvi wa ndoa ndoa unakuwa mwingi sana. Mkirudi mnasumbua na masix pack yenu hayo. Ake sisi mavitambi haya bwana, kidogo tunakuwa tunapata pata tabu. Nyinyi mna six pack original. Kwa hiyo mnasumbua kweli kweli. Tukio gani ambalo unalikumbuka kwenye maisha yako ya mpira? Tukio baya kabisa ambalo huwezi kulisahau kwenye maisha yako.
Tukio baya niliwahi kuvunjikaga mwaka 2007 wakati niko mdogo mdogo hivi.
Ilikuwaje, umevunjika vipi?
Sio unajua tena ngoma katikati, tuko wachezaji wawili wa timu pinzani mazoezini, lakini mimi huku jamaa wa timu pinzani huku tumeenda kupiga kibambi pale ngoma.
Kacha mguu.
Sasa mimi mguu sijakaza, alafu mtu mwenyewe nilopiga naye bambi mtu mzima, kipindi hicho mimi niko mdogo mdogo.
Watu wamebeba hospitali.
Beba hospitali.
Kwenye mandondo haya. Maka kwenye mandondo leo upo.
Keko pale furniture pale. Pale kuna uwanja mmoja hivi wa michanga michanga, kuna michanga sana hivi. Kiasi fulani hivi. Pale tuenda kucheza ndondo fulani hivi. Kipindi hicho lakini niko shule.
Ndio.
Niko shule 2010 kitu kama 10 au 11. Naenda kucheza ndondo. Pale tumeenda imepigwa ngoma, pigwa ngoma, pigwa ngoma. Hasa tumefunga goli sisi. Jamaa wa timu pinzani wanakataa. Kuna dada mmoja tu upande ule wa timu pinzani akaingia kati. Kaingia kati na huku kwetu sisi katoka kuna shehe naye katokea upande wa pili.
Huko katokea.
Akaona udada vipi huyu? Kufika pale hajamuuliza dada, akamchukua mzima mzima.
Shehe.
Pale ndio kikaanza kuwaka. Umati unatoka huku na
huku mmekutana kati.
Sasa mimi nikae nafanya nini?
Ukawa mwanariadha ghafla.
Cha kwanza nilipotokea kule kwa mwajiri wangu. Ndio break ya kwanza.
Kwenye maisha yako ya kawaida ushai kupigana?
Ushai kupigana.
Mara ngapi ushai kupigana?
Lakini kupigana yenyewe kwenye utoto ni utotoni.
Ndio hiyo hiyo naitaka mimi hiyo.
Najua ulipigwa, najua, ila kwa hapa sababu kuna kamera huwezi kusema kama
Na nilipigwa kweli.
Ulipigwa kweli?
Eh, nilipigwa
Bwana, huyu ni mtu wa mchezaji wa kwanza ambaye anakubali alipigana mara moja, alipigana sijui mara ngapi sijui, lakini mapambano yake yote kayapoteza yote. Ilikuwa knockout au kawaida tu?
Ah, hamna. Unajua.
Lakini hiyo utotoni juu kutoka damu tu juu umepigwa. Sangine Alama umempiga
Ndio hivyo. Na jamaa sio kama alinipata sana, alinipiga mbili za maana nikaona Balaa sasa.
knockout hiyo. Ndio.
Watu wakaja kutugombelezea hapa, nikaona hapa mimi mwenyewe siendelee. Inatosha.
Umegombolewa baada ya kugombolewa hiyo kwamba yani unapigana na mtu Unapigana na mtu amekuzidi, unaomba Mungu tu hawaje kugombelezea watu.
Kugombelezewa.
Kwa hiyo walivyokuja ukasema alhamdulillah bora Na ndio ilitokea hiyo hali.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Bwana Hasani alipoteza pambano. Hii ni Soka Kijiweni, iko ndani ya Songea mitaa Misufini hapa. Sio mbali sana na uwanja wa Majimaji Wanalizombe. Bwana huyu mwanangu Habibu ndio maana nakuta kwamba anajiachia sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi roho inaniuma, yani kama mzigo mfano ukiwa namna gani mwanangu sana kupo namna gani? Kwa hiyo kupo namna gani? Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi namna gani najisikia namna gani? Lakini Mungu amjalie namna gani iliwe namna gani? Inshallah Mungu ataleta kheri yake itakuwa namna gani? Sawa bwana. Hasani.
Ndio.
Neno gani la kingoni ambalo umelishika? Umekaa muda mrefu.
Bwana salamu yangu moja nakwambia, je?
Je? Je ndo nini? Yaani ndo habari yani.
Mambo vipi?
Je, mambo vipi? Alafu unajibu nini? Hapa hamna mngoni hapa? Wewe mngoni? Ah, njoo, mpisheni hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Unajua Habibu ndio hujui chochote najua. Na kufahamu hujui chochote cha Kingoni.
Mimi hapa sina chochote.
Ndio. Salamu kwa Kingoni unawasalimia.
Kama za asubuhi asema za Rukela.
Za Rukela.
Wewe unaitikia kabwina.
Na hii je nini?
Hii vijana, yani ukikutana naye bwana wewe je? Salama.
Kama vile ni ile lugha maskani, yani mambo vipi?
Mambo vipi sasa kwa Kingoni bwana wewe je? Salama. Za mwili bwana wewe, safi tu.
Bwana, hii ni Soka Kijiweni, tulikuwa tunapiga story na Hasani Ali Hamisi, ni midfield mmoja, holding moja hatari sana, hatari mno. Nisikilize mimi ninachokiongea, hatari mno. Kila sehemu yuko yeye. Na ndo maana mechi na Singida United akakimbilia kupola maji half time, alifungulia, yani Swaumu ilimshinda kutokana na kuzurura zurura kwake. Bana, hii ni Soka Kijiweni, na mimi binafsi midfield bamia, midfield laini ambaye situmii nguvu nyingi sana, natumia akili kupita maelezo. Ukija unakula kikoi, pasi zote napiga auta, hata pasi moja sipigii ndani, hata uwe hapa nakupa mimi kwa auta. Si nina vitu. Uweze midfield ukawa dakika 90 hujapiga auta hata moja. Wanakuwa mtu kama vile mtu wangu mmoja yuko Majimaji anaitwa Kibiga. Na laini. Ana shida huyu bwana, punda anafanya kazi, akiupata Kibiga Kibiga yeye anafanya shughuli zote. Songea, tutaonana.